Kwa jina naitwa Eunice Agustino Kavishe, ni mdada ambaye nimesoma mafunzo ya ufundi simu kupitia VETA Kipawa, ila kwa sasa nimejiajiri mwenyewe kupitia mafunzo hayo na nafanya shughuli zangu kama mwanamke na zinaniingizia riziki yangu. Kweli kilichonisukuma zaidi ni kwamba hapo awali nilikuwa nauza spare za simu, lakini nilikuwa nafanya kwa dada yangu, lakini baadaye nikaona nahitaji kujiendeleza zaidi kutokana na kwamba nilikuwa naona kazi ya simu ni kazi ambayo iko active. Kwanza huwezi kukuta watu 10 katika hao watu ukakosa watu wenye simu. Ina maana ni kazi ambayo kila wakati inahitajika na kila section inahitaji simu. Mwanafunzi anahitaji simu asomee, mzazi akitaka kumtumia mtoto pesa shuleni atatumia simu. Hata benki nyingi kwa sasa hivi zinatumia simu mobile. Kwa hiyo ni biashara ambayo iko active na haihitaji kutumia gharama nyingi kusomea au kutumia mtaji mwingi ili kupata ajira. Kwa hiyo niliona kwangu ni kama fursa na nikaamua kujifunza hicho kitu, kwa sababu hapo awali kabla ya kusomea mafunzo nilikuwa ninatengeneza. Lakini baada ya serikali kuamua kurasimisha ilinisaidia zaidi, kwa sababu mpaka dakika hii nina cheti changu ambacho hata kama nikipata tatizo lolote, hata nikipelekwa polisi au nikakutwa sehemu sionekani kama mzururaji, najulikana nimesomea sehemu fulani na nimepata mafunzo na ninaifanya kazi yangu kwa weledi kutokana na mafunzo niliyoyapata. Nilikuwa nafanya kwa uzoefu, kwa sababu baada ya kuwa nauza spare nilikuwa naelewa kwamba hii ni aina gani ya simu, inahitaji nini, kutokana na kwamba kabla ya kumuuzia mteja nilikuwa nahitaji nimtestie ili niweze kumuuzia. Kwa hiyo nilianza kupata passion ya kujifunza hichi kitu kutokana nilikuwa naona mwamko wa watu na watu wengi wanahitaji simu na wanatumia simu. Kwa hiyo nikaona kwangu ni fursa, ina uwezo kunisaidia nikaipata mahitaji yangu na kuihudumia familia yangu. Kwangu mimi siwezi kuongea uongo. Kwangu mimi natengeneza simu, ila natengeneza simu na hasa kwa sababu kwa mfano kama Dar es Salaam huwezi kufananisha na mkoani. Kwa hiyo wateja ni wengi ambao wanahitaji kurekebishiwa simu, na ninamshukuru Mungu kwa sababu kupitia hizi simu ninazotengeneza nasomesha watoto, nahitaji mahitaji yangu nayapata. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwa simu tu inanitosha. Kwanza mimi najisikia amani kwa sababu ukiangalia hata kwenye kozi niliyosomea, ukipiga idadi tulifundishwa wanafunzi kama 1000, lakini hatujafikisha wanawake 20. Kwa ni mafundi ambao ni wachache sana, lakini mafundi simu wengi wanawake wamedeal na software, ila mimi na deal na hardware. Kwa hiyo kwanza najiproud kutokana na kwamba ninafanya biashara yangu na watu wengi ninawapa kama vile changamoto kwamba hata mdada anaweza kufanya hizi kazi. Kwa hiyo inanipa kwanza hata wateja. Kwangu mimi nikihudumia mteja mmoja naweza kusema siwezi kumwachia akaondoka, lazima ataniletea wateja wengine, kwa sababu nitatengeneza urafiki alafu natengeneza network ya biashara. Changamoto ni nyingi, lakini haziwezi kunizuia kufanya shughuli zangu. Japokuwa hakuna kitu chochote ambacho unaweza kufanya hakina changamoto, ila ni ndogo ambazo zinaongeleka. Kwa mfano labda mteja anakuja simu yake imezima, anakuomba umtengenezee kioo, unamwekea kioo, spika ni mbovu, anahitaji ile spika uitengeneze. Kwa hiyo inakugharimu ufanye kazi mbili kwa wakati mmoja, kwa sababu wakati anaileta ilikuwa imezima, hauwezi kugundua kwamba labda spika au maiki ilikuwa ni mbovu. Lakini kutokana na kwamba tunakutana na watu tunaongea, mwingine anaweza kukuelewa, mwingine hakuelewi. Kwa hiyo changamoto ni ndogo ambazo zinaongeleka na unaweza kuzisolve. Namshukuru Mungu kwa sababu mama yangu ananipa support kubwa sana, familia yangu inanisapoti, na pia najiproud mwenyewe kwa sababu vitu nilivyokuwa nashindwa kuvifanya mwanzo kwa sasa navifanya kupitia huu ufundi ambao ninao. Kiukweli naweza nikasema ni mimi mwenyewe na akili yangu, kwa sababu hata mama yangu baada ya kumuelezea kwamba ninafanya hichi kitu alikuwa anashangaa. Kwa mara ya kwanza nakumbuka nilitengeneza simu, Nilivyoirekebisha, dadangu aliona kama vile nitaharibu, sababu kuna historia kubwa ya mafundi kwamba mtu ukiitwa fundi unaonekana muongo, ukiitwa fundi unaonekana kama muhuni fulani, au ukimwambia mtu labda umesoma VETA anajua ni wale watu ambao wamefeli sana kimaisha. Lakini hapana, ujuzi hauzeeki. Unaweza hata ukawa mtu mzima au umeajiriwa unafanya kazi sehemu nyingine yoyote, lakini ukafanya ufundi, una uwezo wa kuendelea na kuendeleza familia yako.